Kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. My name is Apostle Prophet David. Nina jambo nzuri ambalo ninatakiwa kukufunza siku ya leo. Watu wengi hawajui mafanikio yanakuja kwa njia gani. Mafanikio mwonea mwingine wivu, haji kwa kumpiga mwingine vita. Mafanikio inakuja kwa kuongeza bidii. Usifikiri watu wote waliotajirika waliua watu aiza wa shetani walienda kuzimu. No, mafanikio yote lazima uongeze bidii. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 11 na mstari wa 3, misingi ya mwenye haki yakiharibika atafanya nini? Katika misingi, bidii yako ndiyo ambayo yanaongeza mafanikio yako. Maana Biblia tena inasema mwenye haki atasimama mara saba. Yawezekana jana ulifanya kazi kwa bidii haujafanyikiwa. Amka tena asubuhi ya leo, amka tena ufanye kazi kwa bidii, kwa sababu mwenye haki simama mara saba. Haijalishi walikupiga vita, haijalishi umekosa pesa jana, amka tena asubuhi ya leo, kama Bwana ninaenda kutafuta maana na Monday mpaka Sunday. Mwenye haki asipoona mafanikio atafanya nini? Lazima asimame tena. Asubuhi nenda ukatafute kazi, fanya kazi kwa bidii, ongeza nguvu. Watu watakusema, watakupiga vita, endelesha bidii. Hata katika huduma, siangalie wangapi wanakupiga vita, angalia wangapi wanakusengenya, wangapi wanakusema. Hata baba yetu Yesu Kristo alipigwa mijareti, aliteswa, alizarauliwa, lakini kukata tamaa. Alipomaliza baada kufufuka katika wafu, alisimama tena. Leo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Haijalishi unapitia mangapi mtoto wa Mungu, haijalishi unapitia mangapi mtoto wa Yehova, simama tena. Mwenye haki atasimama mara saba. So wewe ni mwenye haki. Bwana anakutambua, Bwana anakujua. Yote unayopitia ni mapito tu, yatapita. Simama tena, tafuta Kristo.